Hey, this one is for you. Napenda ujue wewe ni wa pekee, wewe ni mzuri, una akili, wewe ni mcheshi, unastahili kupendwa kwa jinsi ulivyo, unastahili kuheshimiwa kwa jinsi ulivyo, kwa kuwa wewe ni wa thamani zaidi ya vito, dhahabu, rubi, hata almasi. Haustahili kuonewa, haustahili kuchezewa. Pete uvikwe kidoleni na ndoa ifungwe kanisani. Wewe ni zaidi ya makeups na brands unazovaa, zaidi ya mapambo, hereni na cheni. Wewe ni zaidi ya likes na comments za Instagram. Thamani yako ni kubwa kuliko vyote vya duniani. Wewe ni uthibitisho wa uzuri wa kazi ya mikono ya Mungu. Haijalishi unajionaje, kwa Mungu wewe ni mboni ya jicho lake. Jina lako limeandikwa kiganjani mwake. Haijalishi unafanya kazi posta au kwa bibi shambani, una masters degree au umeishia darasa la saba. Haijalishi wewe ni maarufu au huna hata rafiki. Haijalishi wewe ni malkia wa nguvu au hata hujiamini, wanakuita Slay Queen au binti Sayuni. Haijalishi unajipenda au unajichukia, unahisi dunia ni yako au uzito wake umekulemea. You are a true queen with the king's crown. You are a star. You are a warrior. You are a blessing. You are a champion and nothing can take you down. Nguvu iko ndani yako na favor ni jina lako. Wewe ni zawadi tokayo kwa Mungu, zawadi iletayo furaha, tumaini, upendo na amani kwa wengi. Wewe ni zaidi ya wanayosema. Wewe unatosha, unapendeza, ni zaidi ya ua zuri linalovutia. Wewe ni nuru kama jua la asubuhi, inuka uangaze. Kama mbalamwezi usiku, basi giza likimbize. Najua kuna ndoto iko ndani yako. Chochote unachotaka kuwa, basi huu ndio wakati wako. Usihuzunike unaposhindwa, haujawahi kuwa peke yako. Yuko anayejivunia udhaifu wako, yeye ni baba yako. Kwa misumari amechukua maumivu yako, kwa kuvuliwa nguo amechukua aibu yako. Calvary ilibadili destiny yako, kwa damu yake akaandika jina lako. Amini, umezaliwa kushinda, unayaweza yote katika Kristo akutiaye nguvu. Ndani yako kuna nguvu ya kubadili maisha ya watu, kama wanawake mashujaa wa Biblia, Esther, Rutu na Maria. Unaweza kubadili ulimwengu pia. Nguvu iliyofanya kazi ndani yao iko ndani yako pia. Simama uoneshe ulimwengu wewe ni nani. Kila mtu atambue kile ulichobeba ndani. Wewe ni binti wa mfalme, mtoto wa Mungu aliye hai.